Naam, hizi video ni kwa wale ambao wapo katika ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kama upo katika ndoa, basi ni vyema zaidi kuweza kufuata hizi hatua ili uweze kuzitazama hizi video, na pia ifahamike wazi kwamba unapoingia katika ndoa, basi jambo la msingi ambalo unatakiwa kufahamu ni kwamba tendo la ndoa ndilo litakuwa linaunganisha katika swala la kufurahia zaidi, hususan katika jinsia ya kiume, kwa sababu jinsia ya kiume tendo la ndoa ndio huwa inampa furaha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kama wewe ni mwanamke ama wewe ni mwanaume, basi ni vyema zaidi kutambua kwamba ni wajibu au na wajibu wa kutazama hizi video ili uweze kujifunza namna gani ya kuweza kumwendo mwenza wako ili aweze kufurahia tendo la ndoa na ili asiweze kuchepuka, au hata kama akichepuka basi aendelee kukuheshimu, sio kwamba uonekane kama mpita njia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kama upo katika ndoa, basi ni muhimu sana kuweza kuzitazama hizi video ili uweze kujifunza utundu wote wa kitandani, lakini ni vyema zaidi kufuata utaratibu ili uweze kufahamu. Tufahamu kwamba kuna watu ambao wanaolewa wakiwa chini ya miaka 18. Kwa hiyo hakikisha unafuata utaratibu huu, umefikisha umri wa miaka 18 hata kama utakuwa umeolewa na pia huo upo kwenye ndoa. Kwa hiyo unapokuwa kwenye ndoa itakuwa njia rahisi ya mimi kuweza kukutumia hizo video, na pia huwa unatumia WhatsApp, na kama unatumia WhatsApp basi nitumie ujumbe wa WhatsApp kwamba nahitaji video za wanandoa, nitaweza kukutumia kwa njia rahisi sana, na pia utaweza kujifunza namna gani ya kuweza kumwendo mwenza wako. Kwa hiyo ni vizuri kutambua kwamba ni muhimu sana kuweza kuzipata hizi video kama upo katika ndoa ama mahusiano. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujifunza kwamba unapokuwa katika ndoa na ukajifunza kupitia hizi video, basi itakuwa njia rahisi sana ya wewe kuweza kukomboa ndoa yako au kunusuru ndoa yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu hilo ili uweze kunusuru ndoa yako kwa mikono yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni mbinu ambazo nitaweza kukupatia na pia kama utahitaji ushauri.